Mara nyingine tena leo nataka tuzungumzie swala la kujikinga na watu wabaya, nishati mbaya, wawe wachawi, wawe watoto ambao labda wanaweza wakakuhamishia tu nishati mbaya kwa kuongea tu, kwa kukuangalia. Leo nataka ni kufundisha namna ya kujikinga, yani nitakupa mambo ambayo yatakukinga kabisa na hizo nishati mbaya, sijui uchawi, sijui majini, sijui mabaya, sijui mashetani, sijui mapepo. Leo nataka nikupe hizo siri ambazo zitakutenganisha na hivyo vitu vyote na ili ubaki salama. Zingatia sana haya mambo ambayo nitafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia jambo la kwanza mpaka la mwisho, vyote vitakuwa vya muhimu. Endapo utavifuata, basi hautopitia hizo changamoto ambazo umekuwa ukizipitia tangia mwanzo. Utaacha kuhangaika kwenda vilingeni, utaacha kuhangaika kuzunguka madhabahu tu madhabahu, kutoka hapa kwenda kwa huyu, kwenda kwa huyu, kwenda kutafuta uponyaji. Nataka nikuponye sasa hivi, na kuanzia sasa hivi anza kupokea uponyaji. Sema kabisa, mimi napokea uponyaji, ninakwenda kupona, ninakwenda kuachilia kila ubaya uliopo kwenye mwili wangu sasa hivi, nakwenda kukupa huo muujiza. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya kwa mgeni ambaye unatembelea, angalia chini ya hii video kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Ehe, umeshabonyeza, hongera sana, basi umekuwa mwanafamilia. Usisahau kubonyeza pia kengele ili uweze kupata taarifa pindi tu nikiweka darasa lolote. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya wewe ambaye hautaki kabisa kuungana na nishati mbaya ama watu wabaya, kitu cha kwanza kabisa ni usafi wa nafsi. Tunaanza usafi wa nafsi. Achilia kila kitu ambacho kinakuumiza kwenye maisha yako, visasi, chuki, hasira, wivu, sijui roho mbaya nini, achilia hivyo vitu, achana navyo. Uliteswa tangia huko mtoto, samehe. Sijui uliishi sijui na ndugu zako walikunyanyasa, sijui wazazi wako, sijui familia yako, sijui watu gani gani, sijui mpenzi, mme, achilia, samehe, acha kabisa, acha kabisa, viachilie, nenda sehemu tulivu. Nafsi kwa namna yoyote ile, hakikisha nafsi yako inakuwa safi, hakikisha nafsi yako inakuwa huru. Jitahidi kukaa na watoto, jitahidi kukaa na mimea, jitahidi kukaa na wanyama, jitahidi kutembelea sehemu za maji, sehemu zilizotulia, ili uweze kujiunganisha na asili, ili uweze kuwa na utulivu, kwa sababu kwenye utupu ndipo ambapo kuna utulivu mkubwa sana. Lakini pia niwaambie tu kwamba kuna kelele kelele ziko hapa, kwa hiyo mtajitahidi kufocus tu na kile ambacho na waeleza hapa. Kwanza kabisa nafsi yako inapokuwa safi, vile vinyongo, visasi vyote, sijui chuki, hasira, wivu vinavyoondoka kwenye nafsi yako, basi nafsi yako inakuwa nyeupe, inakuwa inakusaidia wewe kukuunganisha na Mwenyezi Mungu ama ulimwengu ili uweze kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa ama ulimwengu una nguvu kubwa na kila kitu kipo katika huo ulimwengu. Kwa hiyo hao watu ambao unadhani ni watu wabaya kabisa ambao wanaweza kuharibu maisha yako wewe, watakuwa hawana nafasi, kwa sababu watakuwa wanakuona jinsi ulivyo na nguvu, watakuwa wanakuogopa, watakuwa wanahisi ni mtu ambaye una mamlaka makubwa, hawatakaa karibu na wewe, watakukimbia na watakaa mbali kabisa na wewe, na utaanza kujisikia amani na kila kitu kitafunguka kwenye maisha yako, kitaanza kusonga mbele. Lakini pia sio usafi tu wa nafsi, inatakiwa usafi wa mwili wako pia. Jitahidi kuweka vizuri mwili wako vizuri, kuanzia kwenye kucha, kucha zako ziwe safi, sehemu zako za siri hakikisha zinakuwa safi, sehemu zote mbele, nyuma, kwenye haja kubwa, haja ndogo kuwe kusafi, upande, sehemu zote zilizojificha, vitovu, makwapa, sehemu zote, masikio, nywele zako ziwe vizuri. Ukimaliza hivyo, nguo zako unazozitumia, jitahidi kuvaa nguo nzuri, nguo ambazo zina mamlaka, nguo ambazo ni za kujistiri, nguo ambazo zina utulivu, nguo ambazo ni safi, nguo ambazo hazijachanika wala kutoboka, ziwe nguo safi ambazo mtu akikuona basi anapagawa na wewe ama anavutiwa na wewe kwa jinsi ulivyovaa. Kitu kingine, jitahidi kutafuta manukato mazuri ambayo yataweza kukusaidia wewe kukuvutia baraka na heri. Kama utataka manukato ya asili, yapo ya aina nyingi sana. Unaweza ukatumia manukato ya Binti Hali Sudani, ni mazuri sana. Unaweza ukawa unatumia labda manukato ya sandaudi ama udi wenyewe pia unaweza ukawa unatumia, ama manukato yote ambayo utaona yatakuwa mazuri kwako, ambayo yanatokana na mimea mbalimbali. Kwa hiyo hiyo hali itaenda kukupelekea wewe pia kuwa na nguvu. Kitu kingine, mazingira ambayo unaishi, jitahidi yawe masafi. Kitu kingine, kuwa makini, kuwa msikilizaji sana kuliko kuongea sana, kwa sababu wakati mwingine kwenye kuongea sana unaweza ukajikuta unaongea mipango yako, ndoto yako. Hakuna mtu anaweza kuharibu kitu ambacho hujakizungumza. Narudia tena, tulia, mipango yako, ndoto zako ambazo unataka zitokee, kuwa nazo mwenyewe. Ni stop, usiziongee kwa mtu yoyote yule, baki nazo ndani ya nafsi yako mpaka zitakapotokea. Zitakapotokea basi, kila mtu ataziona na zitajidhihirisha kabisa. Kwa hiyo hiyo itaweza kukusaidia wewe kujikinga kabisa na vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kurudisha nyuma. Lakini kitu kingine, jitahidi kuwa mtu wa watu, yani.
Toa misaada kwa watu wengine, lakini mimea, wanyama, yani jitahidi kutafuta utulivu wako hali ya juu. Penda kuzungumza na wewe mwenyewe kuliko na mtu mwingine yoyote yule. Yani jitahidi kuzungumza na wewe, yani wewe na wewe, yani wewe na ile nafsi yako ya ndani. Penda kukaa mzungumze, pangeni mipango mbalimbali, pigeni, yani achana na kuwaza sijui mtu fulani ameniumiza, sijui maisha sijui ya kujawa, no. Kaa, anza kuzungumza vizuri, iponye nafsi yako, iambie mimi sasa hivi na wewe ni watu wengine, tuna maisha yetu, achana na yule labda mpenzi aliyekuumiza sijui tangi. Jitahidi kuzungumza. Kama utashindwa, kaa kwenye kioo, jiangalie kwenye kioo, zungumza wewe na yule mtu kwenye kioo chako, cheka, piga story, tulia, usijisahau kamwe. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kuumiza endapo utafanya vitu kama hivi ambavyo nimevizungumza. Ni vichache sana, lakini vina nguvu kubwa sana na mamlaka makubwa sana. Hebu anza kuvitendea kazi sasa hivi, uanze kuona muujiza wa Mungu unavyofanya kazi, uanze kuona nguvu ya ulimwengu inavyofanya kazi kwako ama inavyotenda kazi kwako. Kwa leo mimi naishia hapa. Kama utakuwa umependezwa na madarasa kama haya, usiache kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze. Pia niandikie chochote kwenye comment kama kuna kitu chochote umejifunza, niandikie kwenye comment kama nimejifunza kitu fulani ama natamani kujua zaidi kuhusu hiki ama kuhusu kile, nita kutengenezea topic na nitakuwekea hapa. Tuonane wakati mwingine na wapendeni sana.